Lakini sisi tuliookoka tumekwisha kupewa uzima, tumekwisha kupewa asili mpya, tumekwisha kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Tuna uwezo wa kukataa kufanya haya mambo. Haleluya. Tuna uwezo wa kusema sitaki kuzini. Tuna uwezo wa kusema sitaki kusema uongo. Tuna uwezo wa kusema sitaki kushiriki uchawi. Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Na ndio maana mambo haya ya kale yaliandikwa kutuonya sisi kwamba sisi ambao tumekwisha kupewa uwezo wa kuacha, tukakataa kuacha, tukaendelea, iko adhabu.
Ukiwa nje kwenye mwili unaona piu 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 piu, ukiwa ndani ya Kristo, oh, tambarare.
Haleluya, tumshangilie Mungu wetu. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Ni wangapi wana furaha ndani ya Yesu? Wangapi wanajua kwamba uzima wao ni Kristo? Wote tunafahamu Kristo ndio uzima wetu. Ni wakati mzuri wa kuendelea na neno. Tunaendelea na somo tulilolianza Jumapili. Tulianza somo zuri. Amen. Ni wangapi wanalikumbuka? Hata ukipunga tu mkono kama unalikumbuka. Ni baadhi. Ni vizuri kukumbuka kinachoendelea hapa. Ni muhimu sana. Tulianza somo linalosema kanuni za uchumi wa Mkristo. Amen. Hebu wote tuseme kanuni za uchumi wa Mkristo. Ni somo la muhimu hujapata kuona. Ni somo la muhimu katika kanisa kwa Mkristo. Kwa sababu watu wa Mungu wakati mwingine wameishi kwa kubangaiza na kuwaza cha muhimu sana ni kwenda mbinguni. Na hawajiulizi kwa nini baada ya kuokoka Mungu hakuwarudisha mbinguni. Wanatamani kuishi, wanatamani waoe, wanatamani wana familia, wanatamani watoto waende shule, tena sio shule za kitoto, shule zinazoeleweka. Na wakiona watoto wanaosoma shule nzuri wanawafurahia na wangetamani wakao wasome pale, lakini pesa haipo ya kulipia, wanasema basi haina shida, sisi tutarithi mbinguni. Hebu niambie, na yule ambaye amefahamu kanuni ya Mungu ya kuishi, akaishi vizuri, akapata uchumi mzuri, akasoma, akasomesha watoto, wakaishi vizuri, na bado anaenda mbinguni. Ina maana ukifika kule mbinguni utaambia Mungu huyu mpunje kidogo kwa sababu kule duniani alifaulu zaidi. Utasema hivyo? Hamna kitu. Kajifunze kwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipotea, alidai apewe sehemu ya urithi, akaenda kwa sababu ya upungufu kwa sababu ya uchanga aliokuwa nao, akaenda kuchezea ile mali. Tena kwa njia za dhambi tu. Kwa njia za dhambi. Lakini akafika mahali akaingia kwenye toba, akasema alivyoishiwa kila kitu anateseka, akaingia kwenye toba. Akasema nitarudi kwa baba yangu. Nitamwambia nimekosa mbele zako na nimekosa mbele za Mungu. Toba. Akarudi. Yule mtoto mwingine ni mwaminifu kwa baba yake, ni mtii kwa baba yake, lakini hajui haki yake kwa baba yake. Kwa hiyo yule aliporudi akatubu kwa baba yake, baba yake akamwambia akamsamehe, akamvisha nguo, akamvalisha, akasema chinja na yule ndama tusherekee, manake mwanangu alikuwa amekufa, sasa yu hai. Sasa wakati wanasherekea, wanacheza, wanakula, wanakunywa, yule mkubwa alikuwa shambani anachunga ng'ombe za baba yake kwa uaminifu wote. Wakati anarudi anakuta watu wanacheza, hey! Akauliza kuna nini kwa baba? Mimi nimeondoka asubuhi sikuacha shughuli ya sherehe, nini kimetokea? Akamwambia bwana, yule mdogo wako amerudi na baba yako amefurahi, amechinja ng'ombe, sasa ndio watu wanakula na kucheza na kufurahi. Akakasirika, akasema na huko siendi. Akakaa chini akalia kilio kikubwa. Baba yake akapata taarifa, akasema mtoto wako mkubwa amerudi na hataki kuingia ndani, amekasirika. Baba yake kwa upendo akamfuata.
Akamwambia, mwanangu vipi, kulikoni? Akasema, sasa mimi baba nimekutumikia siku zote hizi kwa uaminifu wote. Huyu mdogo wangu ambaye amechukua pesa zako akaenda kuchezea huko kwa dhambi mpaka kama maskini, amerudi tena unamfanyia sherehe. Mimi mwenyewe mbona hujawahi kunipa hata ng'ombe mmoja ni au mbuzi tu nikachinja nikaita marafiki zangu tukala? Unajua alimjibuje? Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia, mwanangu, vitu vyote hivi si vya kwako. Kwani uliwahi kuniambia kwamba nikupe mbuzi au ng'ombe ule na ndugu zako nikakukataza? Si hiari yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifika mbinguni una hali mbaya, familia ina hali mbaya, umepigika kiuchumi, lakini kiroho kiko safi, ukaenda mbinguni. Ukifika pale ujikuta wengine ambao walitembea na kanuni vizuri na ulikuwa unawaona wanakula vizuri, watoto wanasoma vizuri, wao wanafanya kazi vizuri, kujua na kazi ya Mungu wanatoa sadaka nzuri, alafu wewe unaangalia kijicho tu unasema haikosi atakuwa na mbinu mbinu hatuzijui tu. Hivi hivi hawezi kupata hela nyingi namna hiyo. Kutakuwa na vimbinu, tutajua mbele ya safari. Yesu atakapokuja tu tutaona watabaki hawa. Alafu ghafla Yesu anakuja unakuta yuko na Yesu Beneti. Imekuwaje bwana? Anakuambia vyote hivi alivyochukua na vilikuwa vya kwako pia. Alitembea tu kwenye kanuni yangu akazichukua. We kanuni yangu hukuijua au uliikataa? Wangapi wameelewa message? Sema nakataa kuwa maskini. Nakataa umaskini. Haleluya. Ngoja nikwambie mchungaji wako, mojawapo ya kitu kilininyima kuingia kwenye wokovu miaka hiyo, sasa ni miaka mingi, ni kuona, kwa sababu Mungu aliongea na mimi wazi wazi kwamba sasa natakiwa niokoke. Na nilikuwa kwenye vita ngumu kweli, na nisingeokoka nisinge kuwepo leo. Sasa Mungu akaongea na mimi kwa sauti, akaniambia okoka. Nikaanza kusema, yani Mungu aliniambia okoka. Nikajua hili ni jibu la hili vita nayopita, sitavuka nisipookoka. Lakini sasa nikasema, nikaanza kuhangaika. Nikasema sasa shida yangu ni umaskini ulioko kwa walokole. Nilisema wazi, si hata kama ni uchanga, si nilisema kwenye uchanga wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia niko chumbani na nasema sasa shida yangu, kwa nini watu tukiokoka tukija kwako tuwe maskini? Alafu huku duniani tunapigika namna hii, watu waliokukimbilia wanapigika kwa nini? Ina maana na mimi nikija kwako nikaanza kujiona tu hali ambazo ndogo ndogo Mungu ameshaanza kunipa kuzishikashika. Nikasema nikiondoka na hizo zote naacha sasa. Maana hata hizi njia za pesa naacha. Kwa hiyo nitakuwa kama, kwa hiyo nikaanza kuona walokole wanaohubiri injili mitaani ambao nawafahamu. Kwa hiyo itabidi niwe kama fulani. Itabidi niwe kama fulani. Inaonekana hiyo ndio namna ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo nikasema hiyo ndio shida yangu. Kwa kweli nikaa muda mrefu mpaka Mungu alikuja kuongea nami kwenye Biblia. Akanionyesha ule mstari wa Mathayo 6:33 unaosema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haya yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Haleluya. Haya yote ni yepi? Ule nini, unywe nini, uvae nini na vitu kama hivyo. Baada ya hapo nikasema Yesu, mimi nimeokoka. Nikiwa chumbani nikasema nimeokoka. Kweli nikaokokea chumbani, lakini baadaye nikasema hivi watu watajuaje nimeokoka? Ikabidi nianze kutafuta mkutano wa injili, nikakate shauri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tokea wakati huo nikakataa kitu kinachoitwa mtu ameokoka afu ni maskini. Nikakataa kwa sababu neno la Mungu lilishanionyesha kwamba lazima niongezewe. Haleluya. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu Mwakasege alikuwa anashuhudia miaka mingi huko kwenye semina zake. Akasema wakati akashuhudia maisha yake ya awali. Anamtumikia Mungu kule mwanzo mwanzo, lakini ana hali mbaya ya uchumi. Akashuhudia jinsi ambavyo sijui ni pengine kwa sababu alishuhudia kwenye kadamu na si niseme tu. Akasema kwamba ilitokea mahali ameenda kutembelea mtu na mke wake. Yeye ni mtumishi wa Mungu, akakaa na mke wake. Yule mheshimiwa amemwambia nani, mtumishi wa Mungu nani, amevua viatu ili miguu ipate hewa. Akasema mtumishi wa Mungu, safari ndefu, vua viatu nani, miguu ipate hewa. Akasema mimi hapana. Akasema mtumishi vua tu nani, unajua kuna hali ya joto sasa hivi. Akasema uvueni mimi. Akaja kutushuhudia kwa naye kwanza sema. Akasema ukivua kidole kimoja kimetokeza kwenye soksi kiko kule. Maana yake soksi imetoboka, kidole kimoja kiko kule.
Sasa avue mbele ya watu waone yule mtumishi mpaka mafuta anayefanya mambo makubwa, kidole soksi. Akasema tokea hapo akatafakari mbele za Bwana akasema, Yesu, nakataa wokovu wa kimaskini. Wangapi wanakataa wokovu wa kimaskini hapa? Tumadhimishe Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naposema sasa hivi, japo siko karibu naye kwa maana yeye yuko kule na huduma zake sishiriki sana kwa sababu ziko kwenye channel nyingine, lakini mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima tukubaliane, sio maskini yule ndugu. Haleluya. Yule sio maskini. Semina anayoandaa tu ile, akiandaa semina moja ni karibu inakaribia bilioni kuandaa ile semina yake. Sio maskini, lakini ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni utangulizi, ilikuwa ni ukaribisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Jumapili iliyopita tulianza. Nikasema natamani kwa neema ya Mungu hii semina ikiisha, naita semina lakini neno hii series, ili somo la series likiisha, asitokee ambaye maisha yake ya uchumi yatayumba kwa kukosa maarifa. Yakiyumba iwe ameamua yeye. Ameamua yeye kwa kukataa kulipa kila anachokiita yeye ni gharama. Kwa sababu kuna kitu ambacho wewe utakiita ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Nikapita kwenye Biblia tukaona nguzo tatu zinazotuhakikishia ya kwamba ni mapenzi ya Mungu watoto wake wawe na uchumi mzuri, wawe matajiri, wawe na uwezo wa kupata wanachokitaka, wao wana uwezo wa kula wanachotaka, sio kula kinachopatikana. Ndio usemi wanatumia watu wengine. Moja, tukaona kwenye waraka wa pili wa Korinto 8:9 pale, tukaona Yesu akisema ya kwamba yeye, neno likisema Yesu alikuwa tajiri lakini akawa maskini, akafanyika maskini ili katika umaskini wake sisi tuwe watu gani? Matajiri. Haleluya. Huyo ni Yesu. Nguzo ya kwanza hiyo. Nguzo ya pili tukaona kwenye Galatia 3:29 pale neno la Mungu likisema ya kwamba kama tumebatizwa katika Kristo tumekuwa wamoja na Kristo. Hakuna tena Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mke, hamna mme. Anasema wote tumekuwa wamoja katika Kristo. Haleluya. Na akasema kama sisi ni wa Kristo tumekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahim na warithi wa ahadi. Warithi sasa na ahadi. Tukapita haraka haraka tukaona kwenye Warumi 4:13 Ibrahim alirithi nini? Tukakuta Ibrahim aliridhishwa nini? Dunia yote. Haleluya. Tukaona kumbe sisi tulio ndani ya Kristo ni warithi wa dunia. Tumeirithi dunia. Hatujarithi ulimwengu kwa sababu mtandao wa ulimwengu ni wa shetani, lakini tumeirithi dunia kwa maana ya madhahabu na kila kitu na udongo na kila kitu. Haleluya. Ni ya pili hiyo tuliona. Lakini ya tatu tukaona kwamba bali wote alikuja kwa walio wake. Hiyo naongelea Yohana sasa 1 kuanzia 11 na kuendelea. Anasema alikuja kwa walio wake, bali walio wake hawakufanya nini? Hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Watoto wa Mungu. Na akaendelea pale jinsi walivyozaliwa. Lakini pia Warumi 8:17 pale anasema kama sisi ni watoto teknon, tumekuwa warithi wa Mungu. Kwa sababu Mungu amekuwa baba yetu. Kama sisi ni watoto wa Mungu, Mungu anaitwa nani kwetu? Anaitwa nani? Baba. Na kama ni baba, si anawapa watoto wake urithi? Kwa hiyo anasema kama sisi ni watoto wa Mungu, teknon wa Mungu, basi ni warithi wa Mungu mwenyewe. Warithiwa pamoja na nani? Na Kristo. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni ya tatu. Kwa hiyo kwa hizo nguzo tatu tukagonga muhuri ya kwamba ni mapenzi ya Mungu watoto wake, watu wake wawe matajiri. Haleluya. Na tukienda wakati anatembea na kanisa lile la Wayahudi jangwani kule na kwenye Torati, aliwaambia hata kwenye Kumbukumbu 8 pale akasema ya kwamba mimi ndiye Mungu nikupae nguvu za kupata nini? Utajiri, ili kulithibitisha agano langu. Kwa kuna mambo mengi, lakini tulitoka na hizo tatu ambazo ni Concord. Bwana asifiwe. Sasa nilimalizia kwa kusema kwamba Mungu alifunga kanuni hizi za uchumi, alizifunga katika makundi manne ya utoaji wa sadaka. Haleluya. Haleluya. Tunakumbuka eh? Alifunga hizi kanuni za uchumi kwenye makundi manne ya sadaka, yani kwenye sadaka za aina nne kama ni kusema kwa lugha nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijaanza kwenda kwenye hayo makundi, kuna kitu Mungu ametaka kiongelewe leo. Tunasema yamefungwa kwenye makundi manne ya sadaka, neno sadaka. Swali litakuja kwa sababu ndio raha ya Roho Mtakatifu akitaka kutufundisha. Haachi jiwe juu ya jiwe. Anahakikisha kila kitu kinapanguliwa, kinafafanuliwa, kinawekwa sawa sawa ili uwe na ujasiri katika kutembea. Haleluya. Swali linakuja, kwa nini Mungu aliamua kufunga uchumi kwenye sadaka? Si kitu kizuri cha kujua hicho. Kwa sababu kuliko kusema sadaka, tukitoa sadaka hii, tukitoa sadaka hii, hiki kinatimia, hiki kinatimia. Swali linakuja, kwa nini Mungu aamue kupitisha? Kwa nini azifunge hizo kanuni kwenye sadaka? Kwa nini kama Mungu? Yeye ni Mungu. Haleluya. Tusisahau Mungu ni mkuu sana. Haleluya. Mungu ni mkuu. Angeweza akasema kwa njia nyingine, angeweza kuamua nimewabariki mtakuwa matajiri tu basi jumla, sihitaji hata mtoe sadaka, nyie matajiri tu, akatupa tu utajiri, anasema hata msipotoa sadaka, hata msipo, matajiri tu nyie. Angeshindwa Mungu? Angeshindwa? Yes, ndio Mungu mwenye kila kitu jamani. Kwa hiyo swali linakuja, kwa nini ye kama Mungu apitishe, azifunge hizo kanuni kwenye sadaka? Bwana asifiwe. Hapo ni pa muhimu sana kupaelewa. Kwa sababu ukipaelewa hapa haitakuwa shida utakapokuja kwenye yale makundi. Amen. Sasa katika kuliangalia hili la ni kwa nini Mungu aliamua kufunga haya yote katika sadaka, jambo hili liko kwenye msingi wa kuumba kwa mwanadamu. Jambo hili liko kwenye ule msingi wa uamuzi wa Mungu kuamua kumuumba mtu, kuamua kumuumba mwanadamu. Tukianzia pale tutaona ni kwa nini Mungu alizifunga hizi kwenye sadaka. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Kristo. Hebu twende pale Mwanzo tuone mstari mmoja pale Mwanzo mlango wa kwanza. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, hicho hata kama usomi Biblia ni rahisi tu, unaanza tu pale Mwanzo tu kama neno linavyosema ni Mwanzo. Mstari wa 20 neno la Mungu linasema hivi. Kama naenda haraka tuchukuliane. Mungu akasema, maji na yawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. 21. Ni 26, sio 21. Niliwaambia 21, ni 26, sorry. Haleluya. 26, neno la Mungu linaendelea. Mungu akasema. Hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Yeah. Mungu akasema na tumfanye nani? Mtu. Swali linakuja hapo kwamba Mungu anasema tumfanye. Walikuwa miungu wangapi? Walikuwa ni wangapi wanasema tumfanye? Hivi unaweza ukawa peke yako na ukasema tumfanye mtu? Na usingefanya na ungesema namfanya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ambapo fundisho hili la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu linapozidi linakoanzia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lilitumika neno la kuonyesha wingi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa lugha nyingine katika utatu wake mkamilifu akasema na tumfanye nani? Mtu. Sasa kitu tunachotaka tuone ni sifa za huyu mtu. Anasema kwanza awe mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa lugha nyingine, ukimwangalia huyo mtu ambaye Mungu anaenda kumuumba, utamuona Mungu kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ukimwangalia, yani alivyomuumba alikuwa anataka mtu akimwangalia tu aseme nimeshamuona Mungu. Kwa sababu Mungu ni roho, lakini anataka kumuumba Mungu mtu. Mungu alikuwa anamuumba Mungu mtu. Kiasi kwamba ukimuona huyo mtu umemuona Mungu mwenyewe. Na uwe na amani, kwa sababu Yesu anapokuja anasemaje? Aliyeniona mimi amemuona nani? Anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Lakini ukimwangalia Yesu ana mwili, ana kila kitu, lakini ni Mungu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alikuwa na sura ya Mungu na alikuwa anatenda kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Mungu alipomuumba huyu mtu alikusudia mawazo ya Mungu yawe ni mawazo ya huyo mtu. Nia ya Mungu iwe nia ya huyo mtu. Utashi wa Mungu uwe utashi wa huyo mtu. Shauku ya Mungu iwe ni shauku ya huyo mtu. Ndio maana ya kuwa sura na mfano. Hamwezi kuwa na utashi tofauti na bado ikawa ni sura na mfano. Hawezi kuwa na nia mbili tofauti na bado ukasema ni sura na mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki kitu, huyu mtu ambaye ana sura na mfano wa Mungu ndiye ambaye Mungu anamuumba. Akienda kwenye uumbaji kutawala kama alivyomwambia, ni kama Mungu mwenyewe ndiye anayefanya nini? Anayetawala. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, ni ilikuwa iko kwenye kusudi la Mungu la kuumba kwamba huyu mtu na Mungu wawe vitu vingapi? Kimoja. Kwa sababu ukisha kuwa sura ya Mungu, mfano wa Mungu, kila kitu utendacho ni Mungu. Mko wawili tena hapo. Kwa sababu kumbuka Mungu anasema na tuumbe nani? Tuumbe mtu sio? Na tuumbe mtu sio? Kuonyesha kwamba kuna nafsi zaidi ya moja, si ndio? Lakini bado Biblia inasema Mungu akafanya, si ndio? Haisemi miungu ikafanya. Kwa hiyo ndio kitu Mungu alichotaka tukishaumbwa tuwe ndani yake. Haleluya. Ndio kile Yesu alichosema, mimi niko ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuumba mtu ambaye atakuwa ndani ya mtu ambaye atakuwa ndani ya Mungu. Kiasi kwamba mtu yule akifanya ni Mungu anafanya. Mungu akifanya ni yule mtu anafanya. Haleluya. Ndio mpango wa Mungu toka mwanzo. Sasa huyu mtu ndiye ambaye kwenye Biblia anaitwa moyo. Tunaenda pole pole. Huyu mtu ambaye Mungu alimuumba kwa sababu ni wa ndani ndiye anaitwa moyo. Moyo ni muunganiko wa nafsi na roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anaitwa moyo na ndiye anaitwa mtu wa rohoni, mtu wa moyoni. Haleluya. Kwa hiyo Mungu tokea mwanzo akataka moyo wa mtu huyu aliyemuumba uwe Bennett na Mungu saa zote. Moyo wa mtu aliyemuumba uwe na Mungu saa zote, utembee na Mungu. Sasa kilichotokea wakati Hawa anarubuniwa na shetani, ule mti walikuwa wanauona siku zote. Alishaelezwa na mume wake kwamba huu mti tumeambiwa huu tusiule, lakini anauona na matunda yake anayaona. Lakini akaja shetani akaanza kuongea naye kwa namna ya kutaka aushike moyo wake. Alivyomueleza mambo ya kuushika moyo wake, ule moyo ukaondoka katika kukaa upande wa Mungu ukaenda upande wa shetani. Ulipoenda upande wa shetani, Biblia inatuambia Eva au mwanamke alipoona kwamba ule mti wafaa kwa chakula, akasema kwamba unatamanika, akasema kwamba unafaa, ni mzuri kwa maarifa, akaamua kuchukua tunda akala. Swali litakuja, siku zote walipokuwa wanaangalia hawakuona kama unapendeza. Si walikuwa wanaona wanaopendeza? Lakini kwa nini ghafla anaanza kuona sasa unapendeza? Ni kwa sababu moyo umehamia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tokea hapo Mungu akawa anaweka utaratibu saa zote wa kuulinda moyo wa mwanadamu usitoke kwake. Moyo wa mwanadamu ukitoka kwa Mungu, maana yake huyo mtu hayuko na Mungu. Ndio maana Yesu akasema watu hawa wananiabudu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko wapi? Iko mbali. Na Mungu anasema hiyo sio ibada. Ibada ya vinywa, moyo hauko na Mungu, sio ibada mbele za Mungu. Kwa nini? Huyo mtu hamwabudu.
Mungu hahesabu hili kasha la nje kwamba ndio mtu. Sisi ndio tunaita ni mtu. Mungu haiti mtu. Mungu mtu anamjua yuko huko ndani, ndio ule moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hiki ndio kiini cha zile amri kuu mbili. Amri kuu ya kwanza, Yesu alipoulizwa akaulizwa kwamba Bwana mkubwa, ni amri gani kubwa katika Torati? Akasema kwamba hii ndio amri kuu na ya kwanza. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa roho yako, kwa nguvu zako. Hiyo ndio amri ya kwanza Mungu alitoa. Kwa nini akaitoa ya kwanza na kuu? Ni kwa sababu saa zote analinda moyo wa mtu usitoke kwake. Moyo wa mtu ukitoka kwa Mungu ni hatari, ni kifo, haiwezekani tena chochote kufanyika. Kwa hiyo ndicho kitu Mungu anacholinda. Ndio maana akawatoa ile amri. Akasema umpende na jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho nitaka tukione hapa ni kwamba Mungu saa zote anataka moyo wa mtu ambaye ndio mtu mwenyewe, si ndio? Tuko pamoja eh? Kanisa tuko pamoja eh? Kwa hiyo nikisema moyo wa mtu ujue namsema huyo mtu, sawa eh? Hata kama sitakuwa naendelea kufafanua. Kwa hiyo Mungu saa zote kuanzia uumbaji mpaka leo na kuendelea anataka moyo wa mtu ukae na nani? Ukae naye. Tuko pamoja? Ndio maana baada ya wokovu, baada ya kumpokea Yesu Kristo, tukazaliwa upya. Mungu akaweka moyo mpya ndani yetu. Tukawa kitu kimoja naye, akamleta roho yake akaja kukaa ndani yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka anasema kwamba ni kwa nini Mungu aliamua kufunga uchumi kwenye sadaka. Kwa nataka tuone siri ya sadaka. Kwa siri ya sadaka iko hivi, ina mambo mawili ambayo naenda kuongea. La kwanza, sadaka inaruhusu mtu atoe moyo wake sadaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atoe moyo wake sadaka kwa nani? Kwa lugha nyingine, sadaka, hatua ya kwanza ya sadaka ni huyo mtu ajitoe kwa Mungu. Huyo mtu ajitoe kwa Mungu, awe mali ya Mungu. Awe mali ya, asiwepo tena kwa nafsi yake. Hebu tuone mistari michache kwanza, ndio itatufungua vizuri hapo. Hebu tusome Mithali 23:26. Mithali 23:26 tumefika? Au naenda haraka? Kama tumefika tuseme nimefika. Naamini tumefika. Amen. Okay, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Okay, ngoja tu. Mungu anasema mwanangu, nipe nini? Nipe nini? Moyo wako. Kwa lugha nyingine, jitoe kwangu. Kwa sababu moyo ndio wewe. Huwezi kumpa Mungu moyo wewe ukabaki tena bado uko peke yako, kwa sababu moyo wote ndio wewe. Kwa hiyo Mungu anasema jitoe sadaka kwangu. Mwanangu, jitoe sadaka kwangu. Ukae ndani yangu. Ukimpa Mungu moyo wako umekaa ndani yake. Unaacha wewe kuishi kibinafsi. Anaishi anakuwa ni Mungu sasa. Haleluya. Hebu tuone na nyingine tena. Hebu hii nzuri kweli. Hebu tuende pale waraka wa pili wa Korinto. Tuone watu waliokuwa wanatoa sadaka walichokifanya. Wa Korinto wa pili mlango wa 8. Haleluya. Tumefika. Wakorinto wa pili mlango wa 8, nitaanza kusoma mstari wa 4 pale. Naanza mstari wa 3, lakini nyinyi nitawaomba mtasoma mstari wa 5. Mstari wa 3 anasema hivi: maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Anaongelea habari za watu walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Mstari wa 4 anasema wakituomba sana pamoja na kutusihi, Kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Sasa mstari wa 5, hebu tusome wote. Jitoa kwanza nini? Kwa hiyo sadaka ya kwanza ilianza ipi? Ya kutoa nafsi zao kwa nani? Alafu ya pili ndio ikafuata nini? Vitu vyao. Tumeanza kuona kanuni Ya kwanza ni sisi kujitoa sadaka kwa Mungu. Nikisoma mstari huo huo kwenye Kiswahili cha neno, wengine hamna neno, kwa hebu nisikilizeni, imekaa vizuri. Anasema wala hawakufanya tulivyotazamia, bali walijitoa wao wenyewe kwa Bwana kwanza. Haleluya. Hebu sema kujitoa kwa Bwana kwanza. Anasema bali walijitoa wao wenyewe kwa Bwana kwanza, na ndipo wakajitoa kwa ajili yetu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Tunaanza kuona ni kwa nini Mungu alilifunga hapa. Moja ni Mungu anataka sisi wenyewe, kwa maana mioyo yetu, kwa maana nafsi zetu. Biblia sehemu nyingine akitumia nafsi ana maana ya moyo. Ndio maana hapa pengine amesema wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Manake hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe kujitoa sadaka kwa Mungu. Wao walijitoa wao kwanza kwa Bwana. Baada ya kujitoa wao kwanza kwa Bwana, ndio wakatoa na vitu vyao. Ingekuwaje kama wao wasingejitoa kwanza kwa Bwana, wakaamua kuleta vitu vyao, lakini wao hawajajitoa kwa Bwana? Ingekuwa ni kama changizo tu la kawaida ambalo haliko kwenye kanuni za uchumi. Na ndio maana unaweza kuwa kwenye kanisa ukatoa kwa hasara. Sasa nasema kwa hasara, sio hasara 100, sio hasara 100%, lakini hasara. Sio hasara ya 100% kwa sababu nitanunua maiki hii hapa. Haleluya. Sio hasara 100% kwa sababu tutaweka na umeme, lakini itakuwa ni hasara kwa sababu wewe mwenyewe hutembei kwenye kanuni za uchumi. Kwa hiyo unatoa, lakini kwako hakuonekani kitu kikubwa kinachotendeka kwa sababu uko nje ya kanuni. Wangapi wanamuelewa mchungaji? Haleluya. Sema nakataa kutoka nje ya kanuni. Haleluya, haleluya. Hii kabla sijaondoka hapa kwenye kujitoa, yani hili jambo ni la muhimu kweli. Kama hutaweza wewe kujitoa sadaka kwa Bwana, sasa endelea kutoa tu ili ushirika ujengwe vizuri. Kwa sababu hata ukikataa mambo yako yatazidi kuharibika. Lakini nakwambia unajipa hasara. Kwa nini usitoe kwa utaratibu wa Mungu ili kila, hata kama ni shilingi 10 umetoa ikaitika vitu vingine. Haleluya. Hebu twende Warumi 12:1 kwanza haraka. Na naomba nitumie ile lisaa langu la mafundisho, kwa sababu nikikatiza tena hili itakuwa sio nzuri. Ili President Worship wajipange siku nyingine, wasiwe wanakula muda wa mchungaji. Ili Warumi 12:1. Warumi 12:1 tumepata. Ni mstari ambao tunaufahamu sana. Hebu tusome tena 1 2 3 go. Haleluya. Umeshaona hajasaza kitu eh? Pale alisema mwanangu nipe moyo wako. Tumejitoa kwako. Hapa nasema toeni na miili yenu. Haleluya. Usije ukabakiza mwili kule. Na ndio maana Musa alipokuwa anaambiwa na Farao akaambiwa basi, Farao akamwambia basi enendeni tu mkamtumikie Mungu wenu, lakini msiende na kila kitu. Nendeni waache tu vijana, nyie wakubwa muende. Musa akasema mfalme, ni hivi, hatusazi kitu. Tunaondoka sisi, tunaondoka na wake zetu, tunaondoka na watoto wetu, tunaondoka na ng'ombe na mbuzi, wala ukwato mmoja haufanyi nini? Haubaki. Haleluya. Kwa hiyo wakati unaenda kwa Mungu anasema twende moyo wetu, alafu tumtolee na miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Miili yetu hatuitoi ikiwa imekufa. Sio ukasema nikifa na utoa mwili wangu kwa Mungu. Hamna kitu kama hicho. Unautoa ukiwa sadaka hai. Si umeona pale amesema sadaka hai eh? Sadaka hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajitoa namna hiyo kwa Bwana, sadaka yako itawezekana. Na Yesu Alimaliza hili jambo kwa kujitoa yeye mwenyewe kwanza. Hebu tumalizie kwa kuangalia Yohana 10, Yohana 10 na ngapi? 12 nafikiri. Yohana 10. Hebu tufungue Yohana 10 mara moja. Tumuone Yesu. Yohana 10 tumefika. Mstari ule wa 17 tumeuona. Haleluya. Mungu akubariki kwa jinsi unavyojua kufungua Biblia kwa haraka. Hii inaonyesha wewe ni msomi wa Biblia. Huendi kwanza kule mwanzo kuangalia yaliyomo. Haya, mstari wa 17, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Na 18 anasema hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa mwenyewe. Haleluya. Hebu tumwadhimishe Yesu. Haleluya. Yesu anasema nautoa uhai wangu mwenyewe na nitautoa tena. Na akasisitiza msije mkafikiri na uwawa. Mimi hakuna niondoleaye. Nautoa kwa kupenda mwenyewe, alafu nikimaliza nakuja kuutoa tena. Maana yake anautoa kama sadaka. Sadaka unatoa mwenyewe. Mchungaji akija akakupiga kabali, unatoa sadaka utoe. Unatoa utoe. Mchungaji natoa toa hizi mchungaji. Alafu nasema haleluya. Unaenda nyumbani unasema, leo nimetoa laki bwana. Nini? Mchungaji nilipiga roba, ilibidi niachie laki pale. Unafikiri hiyo ni sadaka? Hata mchungaji atakuwa ameshatoka kwenye reli. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka mtu anatoa kwa hiari. Yesu anatoa uhai wake kwa hiari. Na hapa anatuambia nawasihi. Hivi Biblia inaposema kwenye Warumi tumesoma sasa hivi, nawasihi kwa rehema zake Mungu. Hivi mtu anapokuambia anakusihi, wewe anakusihi kwa rehema zake Mungu utoe mwili wako. Hivi hapo maana yake anakulazimisha? Lakini anakuomba. Hivi kwa nini anakuomba? Kwa sababu ya faida iliyoko kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa hebu tusogee kidogo kwa sababu muda na wenyewe unasogea. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumeona ya kwamba ni kuhakikisha we mwenyewe mzima mzima unajitoa kwa Mungu. Ukisha kujitoa kwa Mungu, hii hatua nayo kueleza inayofuata itawezekana. Kwa sababu mtu ambaye hajajitoa kwa Mungu muda wote ni wa kwake. Anasema muda wangu siwezi kupoteza muda wangu. Lisali nzima nakaa pale kanisani, napoteza muda wangu. Muda ni wa kwake kwa sababu hajajitoa kwa Mungu. Akishatoa moyo wake kwa Mungu na yeye mwili wake ametoa kwa Mungu, atakuwa na muda wake. Atakuwa na muda wake. Atakuwa hana kitu chake, hana ubinafsi tena. Ameshakuwa mali ya Bwana. Kwa hiyo anasema kazi hii ni ya Bwana, utumishi huu ni wa Bwana, fedha hizi nilizonazo ni za Bwana. Kwa hiyo Mungu anaongea naye kirahisi sana. Amepata milioni, Mungu anamwambia nahitaji hapo 200,000. Hasemi mbona unachukua zaidi ya kikumi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hasemi mbona unachukua sasa kikumi ni laki, mbona unachukua zaidi ya laki? Pesa yote ni ya mali ya Bwana. Anaelewa ni yuko kwa Bwana. Shida ni kwamba hata kama hujajitoa kwa Bwana, hata hicho kikumi ni ugomvi. Ni ugomvi. Unasema hebu piga calculator, zimebaki 900,000. 900,000 sasa mke wangu, hebu angalia sasa na hali tulionayo. Kweli 900,000 tungetoa 20. Wewe unasemaje? Anasema lakini mchungaji alifundisha ile somo kali ile, tungeongeza hapo 10 ziwe 30. Kwa sababu hujajitoa. Haleluya. Sasa la pili, kwa nini tunatoa sadaka? Hebu tufungue kwa nini Mungu alifunga hilo kwenye sadaka? Hebu tufungue Mathayo 6. Mathayo mtakatifu mlango wa 6. Naamini tumeshika. Hebu mstari ule wa, nasoma mstari wa 20, alafu nyinyi mtasoma 21. Mathayo 6 anasema, bali jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. 21 naomba tusome kwa pamoja. 1 2 3 go.
Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na nini? Na moyo wako. Sasa kuna kitu ambacho kimefanya sadaka iwe tiba. Ni tatizo la moyo wa mwanadamu kwenda pale hazina yake iliko. Kile kitu ambacho mwanadamu anakiweka ni thamani kwake. Akisha kipa thamani, yani mwanadamu akisha kipa kitu hiki thamani, moyo unaitika kwa kwenda kukaa kwenye kile kitu. Tuko pamoja eh? Pale unapopaita, yani wewe utajua. Kwa mfano, ngoja nikwambie. Ukitoa thamani kwenye vikoba, kwenye kile kikundi cha vikoba, si ndio eh? Umepapa thamani. Mnanisikiliza vizuri eh? Mnanisikiliza kanisa? Ukiweka thamani kwa vikoba, moyo wako unahamia kwenye kikoba. Mimi nakwambia mvua inyeshe hutakosa kikao cha kikoba. Vumbi lije hutakosa kikao cha kikoba. Usafiri ukosekane utafanya juu chini hata kwa kutembea kwa mguu hutakosa hicho kikao. Kwa nini? Moyo wako uko pale, ndiko hazina iliko, ndiko thamani ulikoweka. Umeanza kunielewa eh? Hey. Kama moyo wako uthamani umeuweka kwenye ibada, kama uthamani, yani kwenye, kama ibada ina uthamani kwako, tathmini yako enda ukasema kuna uthamani kwenye ibada, moyo wako unakukaa kwenye ibada. Nakwambia hata mchungaji asipotangaza upo pale. Hata mchungaji akisema Jumatano ijayo naona tuahirishe kwa sababu tunaandaa uzinduzi, utasema mchungaji, lakini tusingeweza tukaja lisali moja tukamaliza tukaendelea na uzinduzi. Yaani hutaki kuacha ibada. Nini? Moyo wako uko pale. Haleluya. Kwa hiyo pale ambapo umeweka thamani, moyo wako unahamia pale. Sasa Mungu akajua kuna haja ya kuleta tiba. Na hili linaonekana, hili ninalokuambia linaonekana kama tukienda kwenye ule mstari unaofuata pale, mstari ule wa 24. Hebu tusome kwa pamoja, ni mrefu kidogo lakini tusome kwa pamoja. Hapo hapo kwenye Mathayo 6:24. 1 2 3 go.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Lakini ameitoa kwenye kanuni kubwa zaidi inayosema hauwezi kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Tuelewane hapa. Anachokisema Mungu hapa ni hivi. Yule ambaye umeshampa thamani na kumkubali, moyo wako unaenda pale. Sasa moyo ulivyoumbwa huwa hauwezi kupenda vitu viwili kwa level moja. Hauwezi ukapeleka moyo kwa vikoba na moyo huo ukaugawa ukauleta tena kwenye ibada. Huwa hiyo kanuni kwa Mungu haipo, sivyo alivyoumbwa. Haleluya. Kwa hiyo akasema haiwezekani moyo ukae hapa na hapa, unakaa sehemu moja tu pale ambapo umeona kuna thamani ukaweka. Kwa hiyo ukishaona kwamba mali ndio ina thamani ukaweka moyo wako pale, Mungu hawezi kuwa na thamani kubwa kuliko mali. Ukishaona Mungu ni wa thamani ukaweka moyo wako kwa Mungu, mali haiwezi kuwa na thamani kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sasa sadaka inafanya kitu gani? Sadaka inafanya kitu kimoja kizuri sana. Mungu alipoweka sadaka, aliweka sadaka hizi ambazo tutaenda kuziona zina kazi ya kunasua moyo usinaswe na vitu, usinaswe na hazina na vitu ambavyo ni vyako kwa maishani. Moyo huwa unanaswa na vitu hapa duniani, lakini Mungu ameweka hizi aina nne za sadaka tutakavyoenda kuziona, ameziweka ziwe na kazi ya kunasua moyo usinaswe na vile vitu, unaswe na Mungu. Haleluya. Ukiwa bado unaendelea kuvimiliki, lakini sasa Bwana wako ni Mungu. Moyo umenaswa na Mungu, vile vitu havikunasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili sadaka iwe ni sadaka itakayonasa mpaka itakayoweza kunasua kwenye vitu. Kuna sifa tatu za sadaka ambayo ina uwezo wa kunasua moyo utoke kwenye vitu na mali umwelekee Mungu. Maana yake uelekee kule ulikopeleka ile sadaka. Kwa sababu moyo unasema, umehamisha sadaka hii, siachi. Siachi, unapeleka. Siachi, unapeleka kwa Mungu na moyo unabaki kwa Mungu, unasema basi hapa siondoki. Sisi thamani yangu imeletwa hapa. Hebu tumwadhimishe Mungu. Haleluya, haleluya. Sifa ya kwanza ni lazima iwe ya gharama kwako. Sadaka ambayo ina uwezo wa kunasua moyo wako usinaswe na vitu, lazima iwe na gharama kwa nani? Lazima iwe na gharama kwako. Sema lazima iwe na gharama kwangu. Sio kwa mwenzako, kwako. Lazima iwe na gharama. Isipokuwa na gharama, haina nguvu ya kunasua moyo. Iwe na gharama kwenye moyo wako. Yaani utoe sadaka, moyo wako uhisi kuna kitu kimeondoka. Uende una kumbukumbu kwamba kuna kitu nimetoa. Sio unatoa sadaka uko pale nyumbani, ni Jumapili imeisha, umerudi nyumbani, unafanya fanya sijui vitu gani, alafu unasema hivi hivi kuna change ilikuwa hapa, sioni leo, imeenda wapi ile change? Unauliza watoto, kuna change ilikuwa juu ya meza hapa, iliwekwa hapa jana. Wanakuambia, wanakumbusha kwamba si ulipeleka sadaka kanisani? Ah, kumbe ile nilikuja kupeleka, basi haina shida. Yaani hukumbuki hata kama ulipeleka sadaka, kwa sababu ilikuwa ni kachenji ambako hata kangepotea huna shida nako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ninawaza hizi sifa nikiziingia kwa undani tunaweza mkadondosha vitu. Hebu leo niishie hapa, alafu tuendelee navyo. Haleluya. Haleluya. Ili tukibeba vingi sana tutadondosha vingine njiani. Kwa hiyo kuna hizi sifa za sadaka yenye uwezo wa kunasua moyo. Tutaendelea navyo kwa neema ya Mungu kipindi kingine. Hebu tusimame.